Kelele nini baba? Wengine wanakaa mbali kama huyu hapa mke wa mtu. Hivi wakija kuachwa huko baba, una chumba cha kuwaweka kweli?
Sasa umwache baba aendelee kumalizia. Kwani kitu gani?
Haya, akishamaliza uniachie basi cha mkwangila cha kuamka nacho kesho. Sawa ndugu yangu?
Dada, tupo wote, sio peke yako.
Mgonjwa nini? Si yule pale unamuona unashindwa kumwambia?
Ah, kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio eh? Sasa yani hapo kuanzia hapo ulipokaa, utajiinua mwenyewe, utajiogesha chooni kila kitu. Sifanyi chochote.
Hebu kelele wewe. Mafisadi wakubwa nyinyi. Yule Sumaia yenu si mnaniachiaga mimi saa zingine mnakuja kumbwaga pwa. Ana kauzito naye yule.
Eh, dada, yani wewe mtoto mdogo utamaanisha naye mtu mzima?
Hebu kwenda huko bwana wewe.
Eh? Ah, unatajeuri eh?
Ah, jeuri ya nini sasa?
Hebu nyamazeni hapo.
Wanaondoka hawa.
Ebo.
Baba, sasa chumba chenyewe kama hivi yani, chumba takijasafishwa lakini yani sio kisafi, yani chumba yani sijui yani baba kweli namna hii kweli, ah baba sio sawa.
Binti Msumi, imekuwaje tena? Eh?
Huyu bubu ataongea huyu. Maana amekaa tu.
Haya mama, safari njema mama yangu.
Ah, baba, muwe na usiku mwema.
No. Haya, nisalimie mama Amina. Haya haya.
Matajiri hao.
Wewe Cholo, Cholo. Cholo. Cholo.
Yala!
Cholo.
Kitu gani jamani?
Yaani usiku wa kwanza wa ndoa nimekanyagana na mume wangu.
Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo.
Karibu nyumbani.